Karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chako kizuri kutoka hapa TUCASA KCMC, na hili ni Kesha la Asubuhi. Ninaamini pia umeamka salama, mimi namshukuru Mungu. Na katika asubuhi ya leo tutajifunza somo ambalo linasema omba asubuhi. Fungu linapatikana kitabu cha Zaburi sura ya 5 na ile aya ya 3. Biblia inasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Pumzi ya kwanza ambayo unaivuta asubuhi inatakiwa iwe kwa ajili ya Yesu. Pasipo mimi, anasema hamuwezi kufanya neno lolote. Ni Yesu tunayemhitaji, nuru yake, maisha yake, roho yake, lazima viwe vyetu siku zote. Tunamhitaji kila saa. Na tunatakiwa kuomba asubuhi kwamba kama jua linavyomulika ardhi na kuijaza dunia kwa nuru yake, vile vile jua la haki ling'ae katika vyumba vya akili na moyo na kutufanya kuwa nuru katika Bwana. Hatuwezi kufanya hivi pasipo uwezo wake hata mara moja. Adui anajua wakati tunapotaka kufanya pasipo Mungu, na yupo pale tayari kujaza akili zetu mawazo yake maovu ili tuanguke katika uaminifu wetu. Lakini ni shauku ya Bwana kwamba kila wakati tukae ndani yake na kwa namna hiyo tukamilishwe katika yeye. Mungu amekusudia kuwa kila mmoja wetu awe mkamilifu katika yeye. Hivyo tunaweza kudhihirisha ukamilifu wa tabia yake kwa ulimwengu. Anatuhitaji sisi kujitenga na dhambi ili tusihuzunishe mbingu, ili tusije tukamsikitisha mkombozi wetu wa mbinguni. Hatuhitaji tujifanye kuwa Kristo na wakati huo huo tusijipatie ile neema iwezayo kutukamilisha, ili tusikutwe tumepungua katika lolote. Maombi na imani vinaweza kufanya kitu ambacho hakuna kitu chochote kile kinaweza kufanya hapa duniani. Mara chache katika mambo yote tunapitia tena katika uzoefu husika. Tunaendelea kuwa na mapito na majaribu mapya ya kupitia, ambapo uzoefu wetu uliopita hauwezi kutosha kutuongoza. Tunapaswa kuwa na nuru endelevu itokayo kwa Mungu. Kristo daima hutuma ujumbe kwa wale wanaoisikiliza sauti yake. Katika kujibu ombi la imani, ni sehemu ya mpango wa Mungu kwamba angetupatia kile ambacho asingetupatia kama tusingemuomba. Naamini kuwa mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu kizuri kutoka hapa KCMC, umejifunza kitu muhimu sana katika asubuhi ya leo kuhusiana na maombi. Binafsi nimebarikiwa sana. Kama unapendezwa na masomo haya, hakikisha kwamba unashare pamoja na rafiki zako ili pia nao waweze kunufaika. Leo ni siku ya Sabato, ninakutakia ibada njema na Mungu akubariki. Hadi kesho, ubarikiwe sana.
We wish you happy Sabbath day. We wish you happy Sabbath day. We wish you happy Sabbath day. Enjoy your day. The Farmonics, we wish you happy Sabbath day. Enjoy your day.